Mungu akijalia, katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais atalipitia katika ukaguzi wa miradi ni Micheweni, pia ni sehemu moja ambalo atapitia katika maeneo hayo. Kutakuwa na shughuli kama mbili, lakini moja kubwa ni zaidi ambayo inatuleta, ambayo ya kihistoria ya mfano. Itakumbukwa kwamba siku ya kampeni mimi mwakilishi nilisimama mbele pale nikapeleka maombi, lakini maombi yale serikali iliyotangulia ilishawahi kupokea maombi kutoka kwetu wananchi wa Micheweni. Sasa Mheshimiwa Dr. Mwinyi alikubaliana na Dr. Shein kwamba moja katika kazi ambayo aliachiwa aitekeleze kwa serikali yake ya awamu ya nane. Awamu ya nane haikuweza kutekelezeka kwa sababu ya fedha, lakini Mheshimiwa Dr. Mwinyi akaahidi mbele za watu, mbele za umma aliyokuwa akiahidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Mwinyi aliahidi kwamba kujenga hospitali hii ya ghorofa, na Mwenyezi Mungu leo tunashuhudia kwamba huu ni rais wa vitendo. Amesema, ameahidi, lakini sasa muonekano, ndugu mwananchi kutoka maeneo mbalimbali, sitaki nizungumze mimi, lakini nikuombe tu kesho upate fursa uje Micheweni ujionee mwenyewe utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wa rais wa awamu ya nane, namna aliyoyasema na ambacho kimetokea hapa mbele. Nadhani majibu utakuwa nao mwenyewe. Mimi nisikuchoshe, ila mimi tuungane pamoja tupite katika mradi tuweze kuyaona makubwa zaidi kabla siku haijafika, uweze kuhadithia na uweze kupata hamu ya kuja mwenyewe. Ni la kwanza eneo ambalo nasema kwamba tumeshafikia, umeme tayari umeshaanza kuwaka, rangi katika muonekano wa mbele na vioo kama unavyoona. Sasa sijajua nani atabisha. Tuungane pamoja basi tutembelee katika eneo hili la ndani la kesho jimbo la Micheweni, tujionee mazuri na mengi yanatarajiwa muonekano ya kesho. Micheweni, nakuhakikishia kama mwakilishi wa jimbo la Micheweni, haya yapo Micheweni, na hii kazi ni kazi ya Dr. Mwinyi. Nadhani ni shuhuda, mimi sitaki kueleza mengi, lakini ukweli mtaujua wenyewe. Huyu ni rais ambaye ahidi muonekano kweupe, lakini kazi ambayo ameisema sote kwa pamoja nadhani tushuhudie. Angalia jengo limeanza kupendeza. Nadhani tusiombe tuumwe, lakini Mungu akijalia akitokea, kwa sababu ni binadamu lazima tutaumwa, tutahudumiwa vizuri sana. Kwa kweli najivunia sana kwa mwakilishi wa jimbo la Micheweni na najisikia fahari sana kwa mwakilishi wa Micheweni, lakini heshima hii si nyingine aliyotupatia ni Dr. Mwinyi ndiye ambaye ametupatia heshima hii kubwa, na nataka nikukaribisheni sana sana sana. Niwaombe wananchi wenzangu kwa jimbo la Micheweni, kwa heshima tuliopewa kubwa na Mheshimiwa Rais, lazima tumuoneshe heshima ya ziada au tumuoneshe upendo wa hali ya juu. Baada ya maelezo hayo, mimi nataka niseme, sitaki nikupeleke mbali kwa sababu utakuja kosa kuja kushiriki kesho kwa kujua tayari mwakilishi kisha kuonesha kila kitu. Mengine ni akiba. Tukutane kesho majira ya saa 6 hapa katika jimbo letu la Micheweni, saa 5 saa 6 tutakuja kushuhudia wenyewe.